Kwa siku moja ndo huo unakaribia kuisha. Kama mnavyoona hapo ndani ya wallet yangu ya Trust Wallet kwenye hii project ya BITNEST, kama unavyoona hakuna salio hapo. Ukiangalia hapo unaona hii ni ndio salio lililopo ndani ya Trust Wallet kwenye USDT zangu zipo hizo hapo. Na hapa sasa hivi mzunguko ndo huo unakaribia kuisha, zimebaki sekunde 9 uweze kuisha. Hii hela itatoka hapa, umeona itatoka. Hii ndo ndio stake, hii ndo nitakayopata. Kwa hiyo tusubirie hapo. Umeona complete, wanasema nini? Imekamilika hiyo. Sawa, imeshakamilika. Mzunguko umefanyaje? Umekamilika. Sasa hapa kinachotakiwa kufanya mimi ni refresh hii wallet. Sijabofya kokote, umeona wamesema complete. Complete maanake mzunguko wa siku moja umefanyaje? Umekamilika. Sasa ngoja ni refresh hapa wallet yangu. Nibofye refresh hapa, utaona hiyo hela automatic inaenda inatokea pale juu kwenye account. Unaona? Ngoja tuangalie hapa chini kinachotokea ni kitu gani hapo. Umeona? Imesha hapa imeandika nini? Complete. Mzunguko wa siku moja umefanyaje? Ume complete hiyo. Sasa ngoja mimi hapa ni refresh hii page tena tuone kitu gani kinachotokea. Unaona hakuna button yoyote nilobonyeza. Sasa mwisho wa siku ile iliyoandika complete pale itatoka. Nadhani nimeshaona, umeona eh? Imetoka yenyewe imekuja hapa. Hapa unakumbuka kulikuwa kuna dola 0.005, umeona? Lakini imetoka hapa sasa hivi imerudi kwenye wallet balance. Ukiangalia hapa umeona zimebaki mizunguko hiyo hapo. Sasa narudi kwenye Trust Wallet tukaone, je, ipo hii pesa? Na unaona pia transaction ile kule imefanyika pale juu. Umeona kidude cha Trust Wallet kile juu pale ki icon inamaanisha kwamba transaction hii imeshaingia. Umeona, ngoja nikuonyeshe transaction ya Trust Wallet hii hapo. Hii ngoma imetoka kwenye nini? Umeona receive dola 55.01418. Umeona hii hapa. Hiyo notification ya kuonyesha kwamba muamala huu umefanyika kwenye blockchain, hela imesharudi kwenye Trust Wallet. Sasa turudi nyuma hapa niwaonyeshe ndani ya wallet. Umeona mwanzo kwenye wallet yangu, unaona hapa kulikuwa na USDT hizo hapo. Sasa ngoja ni refresh wallet hapa. Umeona na refresh hii wallet, utaona kitakachotokea. Umeona mambo yamefanyaje? Pesa imerudi yenyewe ndani ya wallet. Sasa hapa kama nilikuwa na mpango wa kutoa, naitoa hii naipeleka kwenye Binance, naenda nauza. Kwa hivyo ndio inavyokuwa hata kwenye ile mizunguko mingine iliyobaki hivyo hivyo, countdown ikiisha, basi yenyewe inarudi ndani ya wallet. Kwa hiyo mtu ambaye anataka hii ni full decentralized, hakuna kitu kilichotokea hapo. Umeona ni decentralized kabisa. Umeona sijabofya sehemu yoyote, na notification hii hapo mnaiona ya notification kwamba nimepokea USDT hizo kwenye Trust Wallet yangu. Nadhani hapo mmeona wenyewe wadau, nilikuwa nimetega huu muda ili niwaonyeshe hiki kitu ambacho kinatokea hapa baada ya mzunguko kumalizika. Pesa automatically yenyewe inarudi kwenye Trust Wallet. Nadhani hapo nimeeleweka. Mtu anayetaka kujiunga kwenye hii project ni bonge moja la project, linki iko chini ya hiyo video description. Umeona link iko chini ya hiyo description au link iko hapo chini. Chukua, fuatilia ule utaratibu ambao nimefundisha kwenye video ya nyuma jinsi ya kujiunga na BITNEST ili na wewe uweze kuwekeza pesa zako.